Hali gani, nikukaribishe tena katika jukwaa la VPL ambapo tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu mara baada ya mshike mshike viwanjani, tukiangalia zaidi ligi kuu soka Tanzania bara. Na wiki hii kulikuwa na michezo miwili tu peke yake. Kutakuwa kuna michezo miwili lakini kutakuwa kuna mengi ya kujadili. Katika awamu hii ya kwanza tutaangalia michezo yenyewe kati ya Lipuli na Simba, lakini pia tutaangalia mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga. Alafu katika awamu ya pili ile tutakuwa tukiangalia matukio mengineyo ambayo yalitokea kwenye michezo hiyo. Mimi ni Pasco Kabombe, nikukaribishe sana, niko hapa na Walter Harrison pamoja na Tobias Sebastian. Mambo vipi jamani?
Shwari shwari Pasco.
Fresh kabisa.
Za tangu wiki iliyopita.
Safi kabisa.
Salama.
Naona vigogo kidogo shughuli imekuwa ngumu kwao.
Nafikiri ndio maana imeitwa ligi. Yaani ligi lazima itokee matokeo kama yale.
Yeah.
Ligi haiwezi kuwa mtelezo, ndio maana ikaitwa ligi, ndio maana imetokea matokeo kama yale.
Au wanaigana?
Sio kuigana actually, ligi inakoelekea sasa hivi sio sehemu ambayo ni rahisi sana. Kila mtu anazitaka point tatu ili kuweza kuwa salama. Ukiangalia michezo miwili ambayo imechezwa, umeona kabisa jinsi ambavyo Lipuli ameitafuta pointi ambayo itamfanya kwenda kuwa sehemu ambayo ni salama, lakini the same kwa Mbeya City ambao nao ameitafuta alama ambayo inawasogeza kutoka sehemu ya hatari kuelekea au kupiga hatua kuelekea kwenye sehemu ambayo ilikuwa salama. Kwa hiyo yeyote ambaye mtu anakutana naye kwa sasa hivi sio rahisi, haitakuwa rahisi kwa mtu kuweza kupata pointi kirahisi.
Mwendelezo wa Adam Salamba wa kufunga mara baada ya kurejea na mchezo kwa ujumla wake, matokeo jinsi yalivyokuwa Lipuli dhidi ya Simba, tukianza na huo mchezo wa kwanza.
Ya, tuanze hapo kwa Adam Salamba ambapo amesema, mimi nafikiri ni mtu sahihi sana. Walimsajili dirisha dogo kutoka Stand United na ni mtu ambaye amekuja kuwapa kitu, ameongezea sema katika safu yao ushambuliaji. Unaona ni mchezaji ambaye amekuwa muhimu sana katika kufunga. Umeona amefunga Ndanda, amefunga Simba. Na pia Adam Salamba ni mchezaji ambaye amewapa credit kamati ambayo inatoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Kwa sababu alichaguliwa mchezaji bora wa mwezi na kulikuwa na baadhi ya maneno kwamba mchezaji ambaye alikuwa stahili, lakini baada ya kuonesha uwezo katika mchezo dhidi ya Simba timu kubwa, naona wale watu ambao walikuwa wanaonesha kwamba huyu astahili, nadhani walikuwa miongoni mwa watu wakaanza kumsifia kusema kwamba ni mtu ambaye anastahili kwa kile kiwango ambacho amekionyesha. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe unaona Lipuli ni timu ambayo imejipanga. Nakumbuka kipindi cha mwisho tuko na Walter tulikuwa tunazungumza hapa, Lipuli ni timu ambayo imeanza vizuri sana katika mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko wa pili inarudi bila kuwa na nishati nzuri na inashindwa kuwa na matokeo mazuri katika uwanja wake wa nyumbani. Na tumeona Lipuli juzi umecheza vizuri, ukiangalia kocha yao Mwalimu Selemani Matola, nakumbuka kabla ya mchezo kwa nasemekana ni mtu ambaye ana ukaribu na Simba, kwa mchezo unaweza kuwa rahisi, lakini baadaye tumeona mwalimu ambaye alikuwa anaonyesha kabisa kuna kitu anakitaka, na kuna muda tuliona anajaribu kushauti na baadhi ya viongozi na wachezaji ambao walikuwa katika benchi la ufundi. Ile inaleta maana kwamba ni mwalimu kuna kitu anakitaka kwenye timu na kitu ambacho anakitaka alikuwa na uwezo wa kuweza kupata pointi tatu, lakini ilishindikana baada ya kusema Simba baada ya kuamua sasa kushambulia kuliko mchezo ambao walikuwa wameanza. Lakini ukija kwa mchezo sasa, kasema mchezo nawapa sana credit Lipuli kwa sababu kuweza kuizuia timu ambayo inaongoza ligi katika mechi mbili home and away sio kitu kidogo. Mchezo wa kwanza sare 1-1, mchezo wa pili pia wakiwa nyumbani wanatoka sare 1-1. Kwa hiyo ni timu ambayo inastahili credit kwa kucheza timu kubwa ambayo timu inaongoza ligi na wao wakiwa wametoka ligi daraja ya kwanza kuweza kupata matokeo ya pointi 2 katika mechi mbili.
Laudit Mavugo kurudi kwake na kuipatia alama moja Simba na kuwa na mwendelezo wa kutokupoteza mchezo, pengine sasa anatafuta namba au ilitokea tu?
Huwezi kusema imetokea tu kwa sababu haikutokea from nowhere. Ni kitu ambacho kuna kitu ambacho unaona kabisa mwalimu alikuwa amekilenga kwenda kukipata kwenye mchezo ule, hasa baada ya mabadiliko ambayo aliyafanya kwenye kipindi cha pili. Juuko Murshid alitoka, baadaye akaja na akaingia sasa Laudit Mavugo kwenye eneo lile la ushambuliaji, na hii ilitokana na jinsi ambavyo tayari aliweza kuusoma mchezo. Aliusoma mchezo vizuri, akaona uhitaji wa mtu ambaye anaweza kwenda kupigana pale mbele kupata matokeo, kwa sababu tayari walikuwa nyuma kwa goli moja. Ikizingatiwa Simba walikuwa hawako vizuri sana kwenye eneo la kiungo. Kumkosa Jonas Mkude ilikuwa ni pigo kubwa sana ambalo lilikuwa linafanya timu isiweze kutembea kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo tulikuwa hatuhitaji, Simba walikuwa hawahitaji sana kuweza kucheza mipira kwenye eneo la katikati. Walichokuwa wanahitaji ni kupiga mipira mirefu na kuweza kuwasumbua kina Owino ambao pamoja na Lisonso ambao walikuwa kule mbele. Kwa hiyo alikuwa anaongeza mtu mwingine ambaye angeenda kuleta usumbufu. Ukiacha Emmanuel Okwi, John Bocco, Shiza Kichuya, alikuwa anaongezeka pia Laudit Mavugo. Kwa hiyo walikuwa wanategemea huduma za mipira mirefu kwa ajili ya kwenda kwa disturb, na makosa yangetokea na wangefunga, na ndio kilichotokea. Ukiangalia mpira wa kutenga ambao waliupata, angalia watu ambao wanaogusa mpira ule baada ya kuupiga Laudit Mavugo anaugusa, asante kwa ulikuwa unataka kama kutoka, asante kwa sina anaugusa, naye alikuwa ameugusa, lakini kulikuwa hakuna uelekeo wa kuelekea golini. Laudit Mavugo akiwa eneo lile anaweza kufunga. Kwa hiyo Simba Unawapa credit pia kwa wao kuweza kurudi mchezoni, kwa sababu ukiangalia kwa kiasi kikubwa Lipuli waliweza kuutawala mchezo kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kipindi cha pili walikuwa comfortable sana kwenye eneo la katikati. Ukiangalia jinsi ambavyo Musa na Mpaka Chibwabwa jinsi ambavyo aliweza kucontrol sehemu ya kiungo na kuwafanya Simba kutokuwa comfortable pale. Unaona jinsi ambavyo washambuliaji wake Adam Salamba jinsi ambavyo alikuwa anasumbua Malimi Busungu akiwa anatokea pembeni, Seif Abdalla Karia upande wa kulia. Kwa hiyo Lipuli walikuwa wamejiandaa na walikuwa wanawaprove watu wengi wrong ambao walikuwa wanadhani kwamba Matola kuwa sehemu ya Yanga na zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwa kiasi kikubwa sehemu
Sehemu ya Simba.
Sehemu ya Simba Matola.
ya Simba, watu walikuwa wanadhani kwamba mchezo unaweza ukaenda kuwa mrahisi sana kwa upande wa Simba. Kwa hiyo haikuwa hivyo, na wakaenda kuonyesha kile kitu ambacho wao walikuwa capable kuweza kukifanya na wakafanya kwa kiasi kikubwa na wakautawala mchezo. Bahati mbaya tu, bahati haikuwa kwa kiasi kikubwa cha kuondoka na point zote tatu. Point moja ambayo wanaipata inakuwa ni muhimu sana kuwasogeza kwenye sehemu nyingine ambayo wanaelekea kuwa safe zaidi kwenye ligi, na kwa hichi ambacho wamekifanya unatarajia kabisa kuwaona wakiwa kwenye VPL kwa msimu ambao unakuja.
Musa na Mpaka Chibwabwa anakuwa anaonekana sana kwenye mechi kubwa kubwa, yani wanapokutana na timu ngumu ndio unamuona yeye, lakini kwenye mechi za kawaida huwa haonekani sana.
Musa na Mpaka Chibwabwa ni mchezaji ambaye ni daraja la kuweza kucheza Simba, Yanga na Azam. Naweza akasema ni bahati tu ambao hakuwa upande wake kuweza kucheza kwenye vilabu hivyo vya juu, lakini ni moja ya midfield ambao wameonyesha uwezo. Sio kwenye mechi kubwa, tutoka angalia mechi zote za Lipuli, ni moja ya mchezaji ambaye anashine. Lakini kitu ambacho kilinishangaza ni rotation ya Mwalimu Pierre Lechantre. Mwalimu Pierre Lechantre ana midfield ambao ana viungo watano ambao wanaweza kucheza kama namba 8, na mtu kama Mo Ibrahimu, ana Ndemla, ana Rura Niyonzima, ana Mwinyi Kazimoto na naweza kusema midfield watano ambao wanao katika eneo hilo. Lakini pia ukija kuangalia katika mchezo ule ni Simba peke yake ni timu ambayo inacheza karibia mchezo wa 4 au wa 5 bila kuwa na natural namba 8. Kwa kiuasilia lazima wanapopatikana timu pinzani anapokuwa na mchezaji namba 8 lazima aweze kudominate katika ile eneo, lazima aweze kutawala. Unaona Lipuli wana mtu kama Chibwabwa ni natural kabisa midfield. Anacheza na watu ambao ni wagumu. Ukiangalia mtu kama Asante Kwasi, mtu kama Shomari Kapombe ndio anacheza eneo la kiungo wa juu. Ni mtu ambaye sio midfield, ni mtu ambaye ameshazoea kucheza pembeni kama beki wa kati pia, walau angau anakupa offer kuweza kucheza position nyingi. Lakini mtu kama Asante Kwasi pia ni mtu ambaye anacheza deep chini. Kwa hiyo wanakuwa wengi, wanakuwa sana kwa kuzuia, wanamwacha Musa na Mpaka ambaye kiasili kabisa namba 8, na asili yote namba 8 lazima atake kucheza. Na kweli Musa na Mpaka tumeona kweli ni midfield ambaye anastahili, amepiga pasi ambayo ilikuwa lazima Seka Salamba aweze kufunga. Pia kitu tumpe credit Salamba kwa sababu ule mpira wakati Musa na Mpaka anampasia Salamba, namuona Yusufu Mlipili alijaribu kumuwina, alikaa paka mbele ya Salamba, lakini Salamba alijaribu kutumia nguvu na kuweza kumtoa Mlipili na kumweka upande wa kulia, ana shoot goli zuri. Lakini naweza kusema niwasifie tena Owino pamoja na Ali Sonso kucheza na mafuadi wawili ambao wamefunga zaidi ya magoli 30 mpaka sasa hivi ndani ya dakika 90 wakiwepo kuweza kuwazuia John Bocco pamoja na Manuel Oku kuweza kutokutikisa nyavu zenu ni credit kubwa sana. Kwa unaona mtu kama Ali Sonso ambaye ametoka na timu toka ligi daraja ya kwanza anaaminiwa na kwa kapteni, Owino ambaye amecheza Simba na amecheza pia timu kubwa kama huko kwa Uganda, wanaweza kuwazuia wachezaji wawili kama wale, ni credit kubwa ambayo naweza tukawapa pia. Lakini naweza kusema credit nyingine pia naweza tukampa Laudit Mavugo, ni mchezaji ambaye apata nafasi katika kikosi cha Simba, lakini ni mechi ya pili anaweza kuiokoa Simba. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Stendi, nakumbuka Simba kama yeye asingeweza kufunga mechi ile kwa panaisha sare ya goli 1-1, lakini anaingia dakika kama zile anaweza kufungia Simba goli la pili. Lakini pia jana kwenye mchezo dhidi ya Lipuli anaingia kama mchezaji ambaye sio kutumainiwa, sio kutajiwa, kwa sababu katika mchezaji ambaye unaweza kusema alikuja kwa expectation kubwa ya mashabiki wa Simba kwamba atawapa kitu kikubwa katika ujio wake, kwa sababu tulikuwa tunasikia ndani ya misimu miwili akiwa kwao Burundi na timu yake ya Vital aliweza kufunga magoli 60 kila msimu mmoja akifunga magoli 30. Kwa mashabiki wa Simba waliamini kwamba akija kwenye kikosi chao anaweza kuwa offer kitu kama kile, lakini tunamuona msimu uliopita amecheza vizuri, amefunga magoli ya kufika 15 na ameweza kufunga mechi kubwa dhidi ya Dabi, dhidi ya Yanga. Ni mchezaji ambaye alikuwa na expectation kubwa, walikuwa na matarajio naye makubwa, lakini msimu huu tunamuona kabisa ni mchezaji ambaye hata uchezaji wake, akili yake haipo tena ndani ya Simba, lakini anaingia kwenye mchezo ule anaweza kusawazisha goli ambalo la kulazimisha. Unaona goli lilikuwa piga nikupige, anaisaidia Simba kuweza kupata pointi moja na kuweza kuendeleza rekodi yake ya kutokufungwa tangu msimu umeanza.
Naam, ni uchambuzi wa kuhusiana na mchezo ambao ulifanyika siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Samora pale mjini Iringa, ambapo ilikuwa ni sare ya 1-1 kati ya wanapaluhengo Lipuli FC wakicheza na Simba ya jijini Dar es Salaam na kila mmoja kuondoka na alama moja. Tuelekee sasa kule Mbeya ambapo kulikuwa kuna mshike mshike haswa wenyewe ule, kila mmoja akitaka kuondoka na alama tatu na mengi yakatokea. Hayo mengineyo yalotokea tutayajadili mara baada ya mapumziko na Osman Kazi, lakini kwa sasa tuangalie mchezo wenyewe kwa dakika zile 90, yale yalotokea ndani.
Yanga na Mbeya City imeonekana kuwa mechi moja ngumu tofauti na watu walivyotarajia. Yaani Mbeya City walicheza kwa jihadi kubwa hata kipindi ambapo walikuwa sasa wako pungufu.
Ukiangalia ulikuwa mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini mchezo ambao ulitawaliwa na sintofahamu nyingi ambazo zilikuwa zililetwa na mwamuzi kuto kutafsiri vizuri sheria 17 za mchezo. Kwa sababu ukiangalia kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yametokea ambayo yenyewe ndio yalileta utata ambao ulileta baadaye vurugu ambazo uliona mabomu ya machozi jinsi ambavyo yalikuwa yanapigwa kwenye uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Kwanza kabisa ukianzia kwenye goli ambalo Yanga waliweza kulifunga, Juma Mahadhi wakati anaenda kushambulia upande wa kushoto mwa Mbeya City, alikuwa yuko na anakabana na Hassan Mwasapili, na kutokana na hali ya uwanja alivyokuwa anakimbia yeye aliteleza na akaanguka, na wakati anaanguka yeye alikuwa ameshikilia jezi ya Hassan Mwasapili. Kwa hiyo kwa vyovyote yeye ndio alikuwa amecheza madhambi. Kama sio mwamuzi kuamua madhambi kwamba Mahadhi amecheza madhambi, ina maana alikuwa anaruhusu mchezo kuendelea, kitu ambacho hakufanya. Badala yake kwa yeye kuwa mbali na mchezo, kutokuona tukio halisi lililotokea, lakini pia kutokupata usaidizi mzuri kutoka kwa msaidizi wake ambaye alikuwa upande ule ambako line 1 ambaye alikuwa karibu sana na eneo la tukio, kukafanya akatoa maamuzi ambayo hayakuwa sahihi.
Line 1.
Yanga wakaweza kuitumia nafasi ile ambayo walikuwa wameipata vizuri. Juma Abdul anapiga foul nzuri, Rafael Daud Loti anaunganisha kwa ustadi mkubwa, wanafunga goli. Baada ya pale hali inachafuka. Makosa mengine ambayo yanakuja kufanywa na mwamuzi ya mabadiliko ambayo yalikuwa yamefanyika. Anatoka Eliud Ambokile kwanza aliumia, akatoka. Wakati anapata matibabu, Owen Cheima naye akawa amepata dhoruba, wakaachana na Eliud Ambokile wakamfuata Owen Chaima.
Wamegongana na Shaima.
Wakati wanamfuata Owen Chaima, kutokana na Mbeya City kuwa pungufu, Eliud Ambokile amepungua uwanjani. Kwa hiyo wakataka kuongeza nguvu ili waendelee kulinda, kwa sababu wakati substitution inafanyika tayari walikuwa wameshasawazisha goli.
Washasawazisha.
Kwa hiyo walikuwa wanataka kuongeza mtu ili wakaongeze idadi ya watu, ukizingatia kwamba walikuwa pungufu ya mtu mmoja, Ramadhani Malima, ambaye tayari alikuwa ameshapata kadi nyekundu, ili waweze kwenda kulinda kile.
Akiwa kwenye benchi wakati huo pia.
Wakafanya mabadiliko, Dani Joram anaingia alafu wakati anaingia kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya mtu anayeingia na yule ambaye anatoka. Eliud Ambokile akafikiri bado yuko mchezoni, akamfuata line 2 akamwambia anataka kurudi line 2, akamuita mwamuzi, akamuita akamwambia ingia, na akaingia wakati tayari alikuwa ameshafanywa mabadiliko.
Tibiwa akarudi.
Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kiliweza kuleta sintofahamu uwanjani. Lakini pia maamuzi mengine ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya mchezo. Kuna wakati ulimuona kabisa Aubrey Chirwa akiwa anampiga kiwiko Ramadhani Malima. Kuna wakati pia ulimuona Victor Angaya alikuwa anasukumana na Ninja akampiga kiwiko. Kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yametokea ambayo mwamuzi hakuweza kuyafafanua vizuri kutokana na jinsi ambavyo sheria za mpira zinataka, kitu ambacho kiliweza kusababisha utata ambao uliweza kutokea kwenye mchezo ule. All in all, Mbeya City wakajipanga vizuri, hawalicheza kana kwamba tayari walikuwa wana mtu wa ziada, lakini uhalisia ni kwamba walikuwa pungufu. Wakajipanga vizuri. Ramadhani, Nado, Idi Nado akaja akasawazisha goli kwa kazi nzuri ambayo ilifanywa na Mbeya City wakarejea mchezoni. Unaona Mbeya City ambao walibadilika, na kama kungeongezwa dakika ulikuwa unaona wao walikuwa favorite zaidi wa kuweza kushinda mchezo kutokana na ile spirit ambayo walikuwa nayo. Credit kwa mwalimu kwa kuweza kuifanya timu kuwa na spirit ya kufight mpaka dakika ya mwisho, ingawa alikuwa nyuma kwa upungufu kwa mchezaji mmoja, lakini hawakuonyesha kukata tamaa hata kwa dakika moja. Wakapigana wakaweza kurudisha goli, wakapata point moja. Tusubiri sasa tuone nini ambacho kitaamuliwa kutokana na makosa ambayo kwa upande wangu mimi naona yalichangiwa kwa kiasi kikubwa na kuto kuzitafsiri sheria vizuri kwa waamuzi ambao walichezesha mchezo huo.
Hilo la Shomari Lawi pamoja na mengineyo yaliyotokea tutajadili hapa kwenye kipindi hiki baadaye na Osman Kazi yupo. Tobias, tuangalie mchezo sasa kwa ujumla. Walter amezungumzia matatizo. Mchezo kama mchezo wenyewe kwa dakika 90 na matokeo yenyewe jinsi yalivyokuwa.
Mchezo unaweza kusema ilikuwa ofa au ilikuwa nafasi kwa Yanga kuweza kupunguza gepo ambao walikuwa wameachwa na Simba. Katika mchezo wa jana Simba alikuwa mbele kwa kabla ya mchezo wa jana Yanga alikuwa kama wakishinda walikuwa wanapunguza gap wa point 11 wakiwa na akiba ya michezo miwili. Simba ambao wametoka kutoka sare dhidi ya Lipuli. Lakini baada ya matokeo ya jana Yanga waliingia na pressure kubwa kwamba lazima tulazimishe tupate matokeo. Lakini unaona kadri muda unavyozidi kwenda, baada ya kupata goli la kwanza ambao unaweza kusema ni goli zuri pia, lakini kama alivyosema Pasco naweza nikagusia nini, ni goli zuri lakini ni mapungufu ya mwamuzi Shomari Lawi ndio aliweza kuwasaidia Yanga kuweza kupata goli lile. Lakini unaona Mbeya City pamoja na mwalimu wao Ramadhani Mswanzurimo ambaye mechi ya kwanza walikubali kufungwa goli 5 na Yanga hapa katika uwanja wa Uhuru, lakini wanarudi katika mechi ya pili wanaangalia makosa yao yako sehemu gani, Yanga wako vizuri sehemu gani. Yanga ni timu ambayo inaonekana dhaifu sasa hivi kutokana wanakosa baadhi ya wachezaji wao, lakini kuna wachezaji ambao wanaweza kukuofa kwa wakati mmoja. Umeona jana anakosekana mtu kama Hassan Ramadhani Kesi kuna namba 2, anakuwepo mtu kama Juma Abdu ambaye ameweza kutengeneza cross au ameweza kupiga ile foul ambayo imeenda kuzaa goli. Lakini ukiangalia mchezo kwa ujumla, Mbeya City baada ya kufungwa goli naweza kusema walirudi mchezoni, kwa sababu umeona baada ya kufungwa goli aliweza kufanya sabu moja wapo nzuri ya kumuingiza Idi Semali Ronaldo. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Mbeya City, na muda mwingine Wagavai hawezi kucheza na naona jana mwalimu anampa nafasi na kumwaminishisha. Nakumbuka wakati anafanya warm up na kuna maneno Naisa alimwambia kwamba ni mchezaji ambaye labda unaweza kafanya kitu fulani kwa kuwa umetoka nje, kuna kitu fulani umekiona, mapungufu fulani umeona katika defense line ya Yanga, kajaribu kwenda kufanya uka specialize defense line ya Yanga, unaweza kupata nafasi. Na kweli unaona mpira wa kwanza tu anaingia anakutana nao, anajaribu kushindana na Juma Abdu, anapiga mikasi lakini alishindwa kumuwini. Lakini second time unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye alikuja kuongeza kitu, kwa sababu tangu kuingia kwake Mbeya City walibadilika. Licha ya kuwa nyuma kwa goli moja, walianza kushambulia mashambulizi ambayo hayakuonekana ya hatari. Hata shambulizi la goli pia unaona shambulizi ambalo halikuonekana la hatari, lakini Idi Ronaldo anakuwa mtu ambaye alikaa katika sehemu sahihi, inapigwa cross sahihi, unamuona kabisa Youth Lastande anaangalia mpira anashindwa kuclear mpaka mwisho. Juma Abdu ambaye ilibidi amkabe Said Ronaldo aliingia kama beki, maana mpira ukiwa kushoto, beki wa kulia ndo anabidi awe kama mtu wa mwisho. Unaona anafika katika eneo la mwisho, anajaribu kufika katika eneo ambalo ilibidi awe eneo stahiki, lakini huku nyuma yake bila kuangalia nyuma amwacha nani, Idi Ronaldo anaweza kufunga goli rahisi. Lakini pia unaweza kuona matokeo yale yanaweza kama yameongeza pia kitu kwenye kosti Yanga, kwa sababu Yanga kama wangepata pointi 3 kwenye mechi ya jana, nafikiri ingekuwa kitu kizuri sana kwao, kwa sababu walikuwa wanapunguza gap wa pointi 11 kuweza kumsogelea Simba ambaye mchezo wao wa siku ya Jumapili tarehe 29 ndio ungeweza kuamua kwamba nani anaweza kwenda kuonesha njia au anaweza kwenda kuchukua ubingwa mwisho wa msimu huu.
Na kabla ya kwenda kwenye msimamo wenyewe jinsi ulivyo kwa sasa, Walter, matokeo haya na ulichokuwa unataka kuongezea hapo yana tafsiri gani kuelekea kwenye ubingwa?
Safari bado ni ndefu kwa timu zote tatu kwa sababu ukiangalia kwenye mchezo wa Jumamosi, Simba kama angeshinda alikuwa anamuondoa Azam kwenye race kwa sababu Azam asingeweza kufikia pointi ambazo Simba ameshazifikia, lakini kwa sare ambayo aliipata ina maana bado Azam tunamhesabu kama mtu ambaye na yeye anaweza kwenda kutoa ubingwa. The same kwa Yanga. Yanga ameonekana kuwa mshindani wa Simba kwa muda mrefu sana. Anamfuatia Simba lakini gap likiwa linaonekana ni pointi 5 ukiunganisha na viporo kama ataweza kushinda viporo ambavyo yuko navyo. Kwa hiyo mchezo wa Jumapili wa tarehe 29 kati ya Simba dhidi ya Yanga kwa kiasi kikubwa utakuwa na taswira kubwa sana ya nani ambaye anaelekea kwenda kuutoa ubingwa, kwa sababu kama Simba anashinda njia itakuwa ni nyeupe sana kwake na atakuwa anatengeneza gap la point 8 sasa dhidi ya mtu ambaye anamfuata, wakati hizo point 8 bado viporo hujajua kama huyu atakuja kuvishinda.
Kweli anakuwa na viporo viwili Yanga.
Lakini kwa hiyo kama Yanga anashinda ina maana atakuwa anapunguza gap kuwa point 2 kama ukijumlisha viporo vyake atavishinda. Kwa hiyo bado safari itakuwa ni ndefu sana kwa kujua nani ambaye anaenda kuchukua taji pindi ambapo timu hizi zinakutana. Matokeo ndio yatadetermine, lakini pia viporo ambavyo Yanga yuko navyo vina nafasi kubwa sana ya kuamua sasa nani ambaye anaenda kuchukua ubingwa. Ukirejea kwa kuongezea ambacho walikuwa wanakizungumzia Tobias kuhusu hali ya mchezo wenyewe, kiuhalisia kabisa hatuwezi kuacha kutoa sababu ya Yanga kuwa na uchovu wa safari ya kule Ethiopia dhidi ya Walaita Dicha ambayo waliingia kwenye hatua ya makundi. Baada ya kucheza mchezo ule tarehe 18 wamekuja kusafiri, wamefika siku moja, wamesafiri kwenda Mbeya moja kwa moja, hawakupata muda hata wa kuweza kufanya mazoezi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo iliwafanya wao kutokuweza kuwa fresh na kuweza kuwakabili Mbeya City ambao walikuwa wamecheza mchezo tangu tarehe 12 baada ya kucheza na Simba na kupoteza kwa magoli 3-1 kwenye uwanja wa Taifa. Wao muda wote huo walikuwa wanajiandaa Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo walikuwa na muda mrefu zaidi wa kuweza kujiandaa kufanya analysis ya mchezo ambao waliweza kupoteza dhidi ya Simba, lakini the same kufanya analysis ya mchezo ambao walipoteza kwenye raundi ya kwanza kwenye uwanja wa Uhuru ambao waliweza kuruhusu magoli 5. Kwa hiyo wao walikuwa kwenye wakati mzuri zaidi, wakati Yanga wao walikuwa kwenye majukumu mengine, ukijumlisha na uchovu wa safari yenyewe kutoka Ethiopia mpaka hapa kwa kiasi kikubwa na kutokupata muda wa kuweza kupumzika, inaweza ikawa imechangia kwa wao kuweza kutokufanya vizuri kwenye mchezo huo. Lakini yote kwa yote, hii ni ligi na ni marathon, lazima ujihakikishe kwamba wewe una nguvu za kuweza kusurvive kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo isiwe kama excuse, lakini nadhani wanatakiwa kujipanga na kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakashindana mpaka hatua ya mwisho na lengo ambalo wakiwa wamejiwekea waweze kulifanikisha.
Naam, ni uchambuzi huo, lakini nikufahamishe tu mtazamaji kwamba katika michezo ambayo ya Yanga iliyobakia ni pamoja na dhidi ya Simba, Azam, Mtibwa, Prisons, Mwadui. Kwa hiyo unaweza kuona ni michezo ya aina gani iliyobaki na alama alizoachwa nazo. Kwa hiyo shughuli haitakuwa ndogo. Twende sasa kwenye msimamo wa VPL kwa jinsi ambavyo umesimama mara baada ya michezo hiyo miwili kuchezwa, ambapo bado Simba wanaendelea kuongoza. Hizi ni zile timu 8 za juu, 59 kwa 45. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wameacha 48, 59 kwa 48, kwa hiyo ni alama 11 wakiachana.
48. Ya Simba akiwa amecheza michezo 25 ana point zake 59, Yanga michezo 23 ana pointi 48. Kwa hiyo amezidiwa michezo miwili na Simba. Azam kwenye nafasi ya tatu pointi 46 baada ya michezo 26. Tanzania Prisons akiwa kwenye nafasi ya 4 baada ya michezo 26 pointi 38. Singida United baada ya michezo 25 pointi 37. Mtibwa Sugar michezo 24 pointi 33. Lipuli sasa baada ya kupata sare na Simba anaenda kwenye nafasi ya 7 baada ya michezo 26 na pointi 32, sawa na Ruvu Shooting, lakini amemzidi Ruvu Shooting mchezo mmoja, lakini pia goal difference inamfavor zaidi Lipuli.
Sawa na Ruvu Shooting.
Kwa hiyo chochote kitakachotokea kibaya kwa Ruvu Shooting, ina maana Lipuli ataendelea kumaintain nafasi yake ile ile ya 8. Wakati Ruvu Shooting akiwa kwenye nafasi ya 8 baada ya michezo 25 ana point zake 32. Michezo miwili ambayo ameishinda siku za karibuni, point 6 zimeweza kumfikisha hapo.
Hizi ni zile 8 za chini. Njombe Mji bado dhaifu ilhali pamoja na Majimaji, japo hawajaachana alama nyingi sana.
Yani mimi naiona vita imebaki sehemu mbili. Na wote alisema hapa kwamba mbio za ubingwa unaweza ukasema ukaiweka na Azam, lakini ukiangalia kihesabu kabisa Azam ipo, lakini ukija
Uhalisia
Uhalisia
kiuhalisia kabisa unaona kabisa kwamba vita imebaki kwa timu mbili, Simba na Yanga, na mchezo ambao Simba na Yanga ambao wanaenda kucheza Aprili 29 ni moja ya mchezo ambao unaweza kuamua taswira ya nani anaweza kuwa bingwa msimu huu. Hiyo ni vita ya kwanza. Vita ya pili ambayo unaiona ni vita ya kushuka daraja. Msimu huu zinashuka timu mbili, na timu ambazo zinaonekana hali yake sio nzuri ni Majimaji na Njombe Mji. Majimaji akiwa na pointi 19, Njombe Mji akiwa na pointi 19, Majimaji akiwa na pointi 20.
pointi 20,
Lakini pia hata Ndanda hapo eneo salama zaidi kwa sababu wana pointi 23. Ukiangalia katika wote wamecheza michezo 26 kwa 26. Kwa hiyo katika hizi timu tatu
25.
25, 25.
25 kwa 25 wamebakisha michezo mitano. Kwa hiyo ukiangalia katika hizi timu tatu, timu yoyote au timu katika hizi timu tatu, timu yote inaweza ikatuaga katika msimu ujao, tukakuta hizi mbili zinapungua, tukaja kuziona KMC na timu zingine.
Hata bado hata Mbao hayuko sehemu salama sana.
Lakini
Angalau unaweza ukaanza kumtoa Kagera kutokana na kile ambacho ameweza kukionyesha kwa siku za karibuni, lakini kuanzia Mbao, Ndanda, Majimaji, Njombe, hawa wote wanne hawa, kuna watu wawili hapa hatutakuwa nao msimu ujao.
Kuanzia Mbao, Ndanda, Majimaji, Njombe
Kwa hiyo shughuli imebaki kwao kuona nani sasa ambaye anabaki na nani ambaye anaondoka.
kidogo niongezee kitu kimoja Pascal, na ni sawa ambayo inaonekana ni timu ambayo haiko eneo salama, lakini ambao ni kwa msimu wa kwanza ambao wamecheza msimu uliopita na ni timu ambayo inaweza kumaliza michezo ya mwisho. Nadhani msimu uliopita tumeona ni miongoni mwa mchezo wa mwisho ambao aliweza kupata matokeo ni mchezo dhidi ya Yanga. Inaonekana ni timu ambayo haipo katika nafasi nzuri, lakini ni timu ambayo naiamini inaweza kuchanga vizuri mechi zake za mwisho.
naweza kumaliza japo ya mwisho, lakini
Ukiangalia pointi sio nyingi sana kwa sababu Njombe Mji yuko kwenye nafasi ya 16 akiwa na pointi 19.
Ndio.
Majimaji ana pointi 20.
20 23.
Ndanda ana pointi 23.
Ndio.
Mbao ana pointi 24.
Ndio.
Ina maana kama Majimaji anashinda mchezo mmoja anapata pointi 23. Na ukiangalia goal difference ni kitu ambacho kinaweza kuja kuamua huku chini kwa sababu kama anafikisha pointi 23 alafu Mbao mchezo unaofuata labda anatoa sare au anapoteza, ina maana tayari ameshakata.
Mchezo unaofuata akishinda pointi 26, kama ambao anapoteza au anapata sare, ina maana bado ataendelea kushuka chini. Kwa hiyo bado sioni kama yoyote anaweza kushuka, kuanzia kwa Mbao kwenda kwa Ndanda, Majimaji, Njombe Mji, watu wote hawa wanne.
Kimahesabu yoyote anaweza.
Mimi hakuna mtu ambaye mimi namuona kwamba anaweza aka escape kwa jinsi ambavyo upishano wa point ni mdogo sana. Kwa yule ambaye atakaza buti vizuri anaweza akafanya vizuri, lakini lazima uangalie pia na aina ya michezo ambayo timu zote hizi zimebakiza.
Nafikiri hii inaweza kuwa pointi ya msingi sana katika timu hizi, lakini ligi unapozungumzia ligi haijalishi katika hatua za mwisho, haijalishi upo nyumbani au ugenini. Tumeona Ndanda inashindwa kupata matokeo mazuri ikiwa ugenini, the same Majimaji, walau Majimaji sasa hivi inaonekana inaamka na ni timu ambayo inakuja vizuri. So naweza nikasema baada ya ile motisha ambayo tulikuwa tunaizungumzia wiki iliyopita, kuna pesa fulani inapenyezewa, lakini naweza nikaungana pia na Naota kuanzia
Yeah. Kuanzia Mbao, Njombe.
Ndanda, Mbao, Majimaji na Njombe Mji ni timu ambazo haziko katika mazingira salama. Mbili kati ya hizo naweza msimu huu zikatupa mkono kwa hili.
Kwenye jukwaa la VPL Jumatatu itakayofuata hapa tutakuwepo, tutakuwa tunaumalizia malizia mwezi wa Aprili, tutakuwa tumeshajua Simba na Yanga nini kimetokea, lakini pia ili jedwali tulilotoka kuliangalia hivi punde nalo litakuwa limebadilika. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko, alafu tukirejea hapa tutakuwa na Osman Kazi kwa ajili ya kuchambua yale yaliyotokea kwenye uwanja wa Sokoine kule, atueleze kikanuni. Sasa tunakwenda kwenye sheria zaidi, lakini kwa sasa tupate mapumziko kidogo. Naam, tumerejea tena kwenye jukwaa la VPL, kipindi ambacho kinakwenda hewani kila siku ya Jumatatu saa 3:30 usiku mara baada ya mshike mshike viwanjani, tukiwa hapa tunajadiliana kuhusiana na michezo yote ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na mengineyo, ambayo leo ndo tunaanza sasa yale mengineyo. Kuanzia mechi hizi kuweza kuelekea mwishoni, tutakuwa na kipengele cha mengineyo. Leo kwenye mengineyo niko na Osman Kazi. Osman Kazi, karibu sana.
Yaani mengineo unanianzishia mimi? Ah, unatisha.
Mbona unanialika kwenye kipenga siku nyingine Musa akiwa na udhuru unaniita mimi, na mimi leo nimekuita.
Kwa nyumbani kule, nyumbani kwako kule. Kule nyumbani kwako kule, usiseme nakualika. Kule kwako unaingia unatoka unavyotaka mwenyewe.
Sasa kwangu lakini nyuma ya kamera. Kwangu nyuma ya kamera, lakini siku nyingine unaniita na kamera mezani.
Asante sana.
Kwa na mimi nimeona leo na mimi nikuite.
Sawa sawa.
Kwema, lakini mambo yanakwenda.
Sasa alhamdulillah, lete habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna matukio yametokea. Sasa kuna mengine na kuachia utaenda nao kwenye kipenga, mambo ya kupigana vipepsi, mambo sijui mtu ameanguka bahati mbaya, viwiko, kumradhi, viwiko vile.
No, viwiko. Yeah. Sawa.
Vyote hivyo utaenda navyo kwenye kipenga. Sisi tunataka ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na matukio makubwa mawili. Limoja ni mchezaji kufanyiwa mabadiliko. Alifanyiwa mabadiliko, aliingia Joram nafasi ya Eliud Ambokile, ilikuwa ni dakika 90 jumlisha 6, maana hamna dakika 96 na sekunde kama 50 hivi. Alafu baadaye dakika moja baadaye alofanyiwa sabu anaonekana yuko offside.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa bado hajatoka. Kwa maelezo ni kwamba alikuwa ameenda kutibiwa akarudi.
Okay.
Sasa kwa wao wawili kuwepo, alotakiwa kutoka na aliyeingia kwenye mchezo mmoja, yani kikanuni ikoje? Tuanze na hilo.
Kuna vitu viwili, Pasco. Kuna kanuni alafu kuna sheria.
Naam.
Tuanze na sheria inasemaje?
Sawa sawa.
Tunapozungumzia sheria ni ile zinazoundwa na IFAB, International Football Association Board. Wale ndio watunga sheria ambazo hizo hazibadiliki. Kanuni ni ile ambayo FA ya nchi ndio inatengeneza. Sasa yeah, mimi nitazungumzia sheria.
Shirikisho au chama cha soka. Naam.
Sheria ipo hivi. Substitution kwanza. Substitution ni kitendo cha mchezaji aliyoko ndani ya uwanja kutoka na aliyoko kwenye lineup kuingia uwanjani kuchukua nafasi ya yule aliyetoka. Sasa tukio hilo la mchezaji wa Mbeya City, Eliud Ambokile, je, alitoka kwa kusudio la kubadilishwa au kutokana na injury? Yeye alitolewa kutokana na injury kwamba aliumia. Wakati Eliud Ambokile anatoka, scoreboard ilikuwa tayari 1-1.
Moja moja.
Na Mbeya City walikuwa easy, naweza nikasema, kutokana na hayo matokeo ya 1-1.
Naam.
Lakini tayari kabla Eliud Ambokile hajatoka kulikuwa na deficit ya mchezaji mmoja aliyeonyesha kadi nyekundu.
Ndio.
Sawa.
Kwa maana hiyo simsemei kocha, lakini nikijiweka kwenye nafasi yake, hata ingekuwa ni mimi, tunayo draw, alafu kuna mchezaji wangu mwingine mmoja ameumia, kaumia kutokana na faul aliyochezewa na timu pinzani. Kwa nini timu pinzani inufaike? Namnyanyua mchezaji aingie kwenda kuchukua nafasi ya yule aliyetoka kwenda kutibiwa.
Aliumia.
Sasa ukiangalia hapa kwenye picha utamwona Eliud Ambokile amenyanyuka, yuko kule upande wa line 2, lakini mwamuzi anatizama mpira huko huko upande wa line 1. Sawa? Ilikuwaje? Mwangalie Eliud huyo hapo ndio ameingia. Ameingia kwa ruhusa ya nani?
Line 2
Inawezekana line 2 amemruhusu au
kaingia mwenyewe bila ruksa.
kaamua kuingia mwenyewe. Sasa issue inakuja hapa kwamba Eliud kama Eliud, je, alikuwa anafahamu kwamba kafanyiwa sub? Hilo moja.
La kwanza hilo.
La pili, aliyemruhusu kuingia ndani ya uwanja nani? Kwa sababu line 2 hana mamlaka ya kumruhusu mchezaji kuingia.
Naam.
Sawa. Sasa tufanye hivi kwamba ameingia bila ruhusa ya mwamuzi, na uhakika line 2 hajamruhusu.
Kwa sababu kanuni haimruhusu. Sheria.
Yes. Na kama line 2 alimruhusu, basi atakuwa amefanya makosa makubwa, na uhakika hakumruhusu. Nini kinachotakiwa kufanyika kwa hali hii? Unamwona Shadrack Nsajigwa anaenda kumlalamikia fourth official. Fourth official alitakiwa sio kumuita mwamuzi moja kwa moja, kumuita mwamuzi msaidizi namba 1 asimamishe mchezo.
Namba 1, line 1.
Sawa? Angesimamisha mchezo line 1, kisha angemwambia mwamuzi kwamba unaitwa na fourth official.
Na fourth official.
Mind you, sio match commissioner. Yule ni fourth official. Watu wanachanganya sana kwamba kamisa na mwamuzi wa akiba. Yule ambaye anakaa pale mezani ni mwamuzi wa akiba, fourth official. So kwenye kesi kama hiyo, let's go to the point moja kwa moja. Anapogundulika mchezaji wa ziada ndani ya uwanja, mwamuzi atafanya nini?
Naam.
Atasimamisha mchezo. Sawa? Watamtambua huyo mchezaji aliyeongezeka ni yupi, na njia ya kumtambua ni vipi. Kama huwezi ukakumbuka bana aliyeongezeka katika hawa hapa ni yupi, moja kwa moja fourth official watakuja na lineup, watamkagua mchezaji mmoja baada ya nyingine kwa mujibu wa lineup aliyokuwa nayo fourth official, kwa sababu lineup ya fourth official ndio inayoonyesha mchezaji aliyeanza na aliyeingia na aliyetakiwa kutoka.
Line up.
Kwa hiyo pale utamgundua mchezaji yupi wa ziada yupo ndani ya uwanja, ataonyeshwa kadi ya njano na atatakiwa kutoka nje. Sawa, atatakiwa kutoka nje.
Hapo ni Joram sasa aloingia kuchukua nafasi ya Eliud Ambokile.
Hapana, Joram ameingia kuchukua nafasi ya Eliud.
Eliud
Ina maana Eliud ndio ameingia
Ndio anakuwa wa ziada sasa.
bila
wakati ameshafanyiwa mabadiliko, substitution ishafanyika.
Mabadiliko. Na
Kwa maana hiyo Eliud angetakiwa, angeonyesha kadi ya njano, angetoka nje.
angeenda. La kunikujazia hapo hapo kwenye kadi kabla hujaendelea mbele.
Sasa
Ndani ya muda aliokuwa akicheza, mfano Eliud angekuwa na njano. Kwa tukio hili unasema anatakiwa apewe njano ambayo itakuja kuwa nyekundu.
Ndio,
Bado ataendelea kubaki yule aliyofanywa mabadiliko au itabidi watoke wote wawili?
hapana, hapana. Huyu kosa ambayo atakuwa ameadhibiwa. Unajua substitution ni wakati gani inatokea? Mchezaji anapotoka nje ya uwanja na mwingine ameingia, pale substitution imeshakamilika. Substitution pale imekamilika.
Kwa Joram hapo yeye hahusiki tena.
Sawa. Kwa hiyo swala la Eliud kuingia, yani yeye angeonyesha kadi ya njano ya pili, nyekundu, ingekuwa ni sawa na kusemaje Pasco kwamba a substituted player was shown a second caution and a red card, mchezaji ambaye alishabadilishwa.
isinge
Kwa hiyo haitusababisha yule aliyeingia naye atoke.
Yule aloingia kutoka.
Hapana, yule hana kosa yoyote. Substitution ilikamilika baada ya mchezaji kuingia Au sivyo? Mchezaji kuingia, ameshaingia ndani ya uwanja, basi pale substitution imekamilika.
Sasa imeshatokea hivyo, hajaonyeshwa kadi ya njano wala kutolewa.
Sawa? Ndio.
Kinachofuata
Nani kama fourth official atakuwa amegundua hiyo, atamwambia mwamuzi na itabidi waandike kwenye report form ili kuwaje Eliud ameingia uwanjani. Wataandika kwenye report form ya mwamuzi, kisha FA ndio itakayokaa na kujadili kwamba
Hatua gani zichukuliwe
hatua za kuchukuliwa ni zipi, na sio report form ya mwamuzi peke yake, pamoja na match commissioner. Na match commissioner pia itabidi aandike hiyo tukio, na sio huyo tu, kulikuwepo na match observer pia itabidi aandike hiyo tukio. Halafu sasa watacompile, tunakwenda kwenye sheria, tutatoka kwenye sheria wanaenda kwenye kanuni. Kanuni inasemaje?
Na mimi niongezee hapo kwa Pascal alipoishia. So far tushajua nini kitu gani kinafuata, umetuelezea. Je, ni moja ya mwamuzi ambaye umeshakutana na visanga vingi sana kama hivi. Kuna tukio gani ambalo umeshawahi kukutana nalo katika mazingira kama haya na uamuzi ukatoka baina ya pande zote mbili ukalizika na hayo maamuzi ambayo yanatoka, especially kwenye tukio kama hili kwamba Mbeya City walizike, Yanga pia walizike, kwa sababu matokeo haya kama Yanga akibahatika kupewa pointi 3 kwa lile tukio, Simba ambao wanafukuzana na Yanga kwenye champion, sidhani kama watakubali kuwa kimya kuweza Yanga kupewa pointi 3, naweza wakaisupport Mbeya City. Na pia Mbeya City katika mazingira kama haya sidhani kama watakubali kupokwa pointi 3 kuweza kupewa Yanga wakakosa ile pointi 1. Sasa kama ushawahi kukutana na tukio kama hili ungetuelezea, alafu tuambie maamuzi yake yalikuwaje na baina pande zote mbili katika hilo tukio wakalizika na hayo maamuzi.
Tuachane na mimi kukutana na tukio kama hili. Mimi sijawahi kukutana na tukio kama hili. Lakini tunapozungumzia sheria, ningefanya yale ambayo nimeyasema hapa kwamba yuko mchezaji wa ziada ndani ya uwanja, sawa?
Ndio.
Kama yupo mchezaji wa ziada, sheria inasemaje? What should I do? Nini ninachotakiwa kufanya? Stop the play. Aliongezeka ni yupi? Njoo, kadi ya njano, nenda nje.
kwa
Sawa.
Matukio hili lililotokea kazi, tukio hili lililotokea halihusiani na matokeo ya uwanjani, ili tuwatoe utata sasa watazamaji.
Sasa ndo hapa nilipokuwa nataka kuja. Endapo walipokuwa wachezaji 11 Mbeya City wangefunga goli walipokuwa wachezaji 11, ina maana kuanzia muda gani?
11
Kuanzia dakika ya ngapi?
96, 90 jumlisha 6
90 jumlisha 6
90 jumlisha 6.
Muda ambayo Eliud aliingia uwanjani ilikuwa dakika ya ngapi?
90 jumlisha 7 na sekunde.
7 hivi, yeah.
Na point hapo.
90 jumlisha 7.
7
Kuanzia pale 90 jumlisha 7 mpaka firimbi ya mwisho, kama Mbeya City wangefanyikiwa kufunga goli, lile goli lingefutwa.
Oho, lingefuta
Lile goli lingefutwa na mpira ungeanza kwa goal kick. Baada ya goli kuwa imefungwa, au sivyo? Inagundulika kwamba huyu mchezaji bwana, kuna mchezaji wa ziada na he's part of the game katika upatikanaji wa goli. Goli linafutwa. Lakini kwa ishu ya goli la kusawazisha la Mbeya City ambayo ilifungwa dakika ya 90 jumlisha 1, ile haina madhara yoyote na uingiaji wa Eliud Ambokile, haina madhara yoyote
kwa matukio yanabaki kama alivyobaki.
uingiaji wa
vile vile.
Sasa twende kwenye tukio la pili.
Ndio
Maana mambo naona kama mjadala kamenoga. Au Walter, ulitaka kuongezea jambo kabla nisije nikawaacha na maswali mengi? Maana kazi ndio huyo.
hapa naona kuna mtu anaguna.
Mimi ngoja kwanza wote anayazungumza afu na mimi nitauliza.
Walter,
kwa tukio jinsi ambavyo lilikuwa, ukimwangalia Shadrack Nsajigwa alienda kumwambia fourth official, alikuwa anamwambia bwana wako 10, na nadhani zilikuwa ni sekunde kadhaa kabla ya mchezo kumalizika,
Sawa,
kumalizika nao.
lakini fourth official hakuonyesha hata kumsikiliza kile anachosema, ili kama kuna kitu ambacho anakitilia shaka kiweze kufanyika pale pale. Kama alivyoenda pale mezani akamwambia wamezidi, wako 10, walitakiwa wawe 9, lakini fourth official hakuonekana kama alikuwa anachukua hata initiative ya kwenda kumwambia mwamuzi msaidizi namba 1 kwamba Hebu simamisha mchezo tushughulikie hichi kitu, hakuonyesha hivyo. Haya mazingira ya namna hii sasa yakoje?
Walter, hivi unajua unaondoa content ya kipenga cha mwisho. Unaondoa content ya kipenga cha mwisho.
Unaruhusiwa kutokujibu.
Hiyo mimi nilikuwa nakuja nayo kwenye kipenga cha mwisho.
Unaruhusiwa kutokujibu.
Eh?
Unaruhusiwa kutokujibu kwa sababu yes.
Unaruhusiwa kutokujibu.
Ha?
Unaruhusiwa kugusia, anaruhusiwa kugusia, lakini
Tunajenga nyumba moja.
Sawa.
yeah.
Ila unaweza ukaangalia namna Naam.
Labda niseme hivi, mwamuzi msaidizi alifanya jitihada ya kumalert mwamuzi, lakini hakufuata njia,
Kabisa, hata mimi niliona mwamuzi hakurespond.
Hakuona
hakufuata njia zilizokuwa zinatakiwa.
sahihi, yeah.
Basi naomba tuyaache hapa kwenye kipenga cha mwisho tutamalizia.
Sasa twende kwenye la pili. Hili la pili kidogo ndo lina utata utata na wengine wanahisi pengine hili linaweza likaingilia matokeo. Kwamba baada ya Mbeya City kusawazisha ile mwishoni mwa kipindi cha pili, Malima ambaye alikuwa nje kwa kadi ya pili ya njano alienda kushangilia akikanyaga touchline, lakini waliporudi kwa waliokuwepo uwanjani anasema akakaa kwenye benchi, yani akawa sehemu ya watu ambao wako nje kwenye benchi.
Okay. Okay.
Hili nalo kisheria likoje?
Mchezaji aliyeonyesha red card anatakiwa kukaa, anatakiwa kuondoka kwenye nani? Eneo la uwanja, sawa, pamoja na technical bench yake.
Naam.
Sasa in case alirudi kwenda kukaa kwenye bench, hapo sasa kanuni ndio zitakazofanya kazi ya kwamba ataadhibiwa kwa kosa la kuto kutii kanuni inasemaje kuhusiana na
Sheria
Baada naam.
mchezaji aliyeonyesha kadi nyekundu. Lakini sina uhakika sana na kanuni zetu, lakini hainiingii kichwani kwamba mchezaji kwenda kushangilia kwenye uwanjani baada ya timu yake kufunga goli inaweza, naona kama vile kuna swala la kuondolewa kwa ushindi, mimi pale sioni. Nachoona ni yule mchezaji husika kupigwa fine na kufungiwa zaidi ya mechi ambazo alitakiwa.
kuadhibiwa, kufungiwa kutokana na kadi
Kuzikosa.
Yes.
nyekundu,
Kwa sababu, kwa nini nasema kwamba sioni sababu ya matokeo ya uwanjani kubadilika? Ni kwa sababu yule mchezaji hajahusika kwa namna yoyote ile katika upatikanaji wa
goli
Gol.
goli. Sawa, sasa kama hajahusika, sijui ni kanuni ya namna gani ambayo itakuwa inasababisha, lakini hii nitakuja nayo kwenye kipenga.
Unakumbuka mchezo wa Kagera na Rhino kuhusiana na ile kesi ya goalkeeper wao alivyoumia akaingia mwingine wao bila kutoa tena mchezaji wa pili. Alipewa kadi nyekundu.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Alipewa kadi nyekundu goalkeeper.
Ndio.
Rhino akaingiza kipa mwingine bila kutoa mchezaji mmoja wa ndani.
Ndani. Oh, yeah.
Wakanyang'anywa matokeo ya mchezo. Hakuna muingiliano wowote hapo kati ya hizi kesi mbili.
Yes. Hapana. Hapana. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kwamba wale waliendelea kucheza watu 11. Waliendelea kucheza watu wangapi?
11
11. Na matokeo yaliyopatikana yalitokana na kuwa 11.
Wao kuwa 11.
Au sio? Walinufaika kwa kuwepo kwa yule mtu. Kwa hiyo hapa Mbeya City hajanufaika kwa mchezaji wa 11.
mtu wa ziada.
Sioni hiyo kitu.
Walter, vipi nisiwaibie maswali yenu? Muda wenu na nyie kazi ndio huyo, mkinikosa hapa ndo basi.
Nadhani vitu vingi nikimuuliza hapa ataniambia kwamba namaliza content
Hivi naenda kwenye kipengele.
Uliza.
yake
Uliza.
No,
ya kwenye kipenga
Ataangalia
uliza.
cha mwisho.
Uliza.
namna ya kuweka sawa sawa.
Ukiangalia kwa ujumla, nadhani Shomari Lawi amekuwa mwamuzi ambaye amechezesha michezo mingi ya hivi karibuni na kumekuwa na utata wa maamuzi ambayo anachukua, mmoja wapo likiwa ni penalty kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambayo ali award kwa Simba baada ya Jumanne Fadhili kufanya madhambi kwa John Bocco. Na sasa hivi mchezo dhidi ya Yanga, unazungumziaje uchezeshaji wa mwamuzi huyu kijana ambaye anachipukia kwa sasa hivi na ukihusishanisha na matukio ambayo yanatokea kwa sasa hivi?
Simba Tanzania Prison.
Yeah, 2-0.
Big match.
Niongezee kabla hujajibu, na ile kumuita Gray akakataa akamuongeza kadi.
Yeah, mchezo dhidi kati ya
Hii ikoje kwa? Yeah.
Azam na Ruvu Shooting na Azam.
Ruvu Shooting. Yeah.
Tunaanza na Azam Ruvu Shooting. Sawa. Red card.
Kwa Graham Morris.
Yeah.
Unakuja Simba against Prison, Tanzania
Tanzania Prisons.
Red card kwa Elfadhili.
Prisons.
Red card.
No, penalty ya
Not only red card, penalty
Red card.
Boko
with a red card.
Yeah.
Penalty
with
Juman with a red.
with a red card. Another harsh decision.
Yeah.
Alafu unaenda
Mbeya City.
Mechi ya Mbeya City.
kuchezesha mechi kati ya Mbeya City na Yanga. Nikumbushe, mechi kati ya Mbeya City na Yanga, mwamuzi anaenda kuchezesha, anatakiwa kujiandaa kisawasawa. Unakumbuka mechi ya msimu uliopita,
Yeah.
firimbi sio goli, goli, free kick, nini.
Sio goli, goli. Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo unatakiwa kuitizama kwa jicho la tatu, au sivyo?
Jicho la tatu.
In that case, Shomari Lawi naweza nikasema alikuwa under pressure kwenye hii mechi.
Yeah.
Aligundua kwamba maamuzi ya mechi ya Ruvu Shooting na Azam, Simba na Prison, watu wamea crash kwamba haikustahili kuwa penalty.
Simba. Prisons.
Tulichambua hata kwenye kipenga. El Fadhil alislide akaucheza mpira akatoa penalty, red card. Inawezekana tukio hilo lilitengeneza matokeo ya mechi hiyo. Akaenda kwenye mechi hii akiwa anataka kuprove kwamba kule bahati mbaya.
Bahati mbaya tu, mambo ya kibinadamu.
Sasa unapoingia kwenye mechi with reference of your past games, lazima utaenda kuvurunda, lazima utaenda kuvurunda. Labda mimi ningesema hivi kwamba Shomari Lawi ni mwamuzi mzuri, wote tunajua ni mwamuzi mzuri, nimekuwa nikimbeki kila mara, na hafanyi haya maamuzi kwa makusudi. Faul ya
Chilo
Mwasapili
faul ya Mwasapili kwenda kwa nani,
kwa
kwa Mahadhi,
kwa Mahazi,
Amadhi.
Yeah.
alafu mchezaji ya Chirwa alienda kuambiwa na
Chirwa
Yeah, akatoa yellow card.
na line
assistant referee. Sasa hatujui assistant referee namba 1 alimwambia nini mpaka akaenda kumwonyesha yellow card, kwa sababu nadhani angemwambia ni violent ilitokea, angemwonyesha red card.
alimwambia nini? Red card, yes.
Unaona, lakini akaenda kumwonyesha yellow card, sijui nini line 1 alimwambia. Alafu unakuja kuangalia nani Ambokile kurudi uwanjani, ya Ambokile kurudi uwanjani, mimi namuondolea kabisa lawama yeye totally.
Kwa sababu hakuhusishwa.
Tuitizame hiyo clip hapa, utaona kwenye hiyo clip wakati ile move ya Ambokile anaingia uwanjani. Ambokile alipokuwa anaingia uwanjani, yeye alikuwa anatizama mpira upande wa assistant referee namba 1, ina maana kule alikuwa amempa mgongo, au sivyo?
Unapokwenda. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo hakunotice kwamba kuna mchezaji wa ziada ameingia, na aliyetakiwa kumalert, naweza nikasema ni assistant referee namba 2. Alitakiwa kumalert referee, bana, huyu mchezaji aliyekuwa anatibiwa huko nje ameingia bila ruhusa yako wewe wala yangu mimi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ya nani ya Ambokile kurudi uwanjani, hiyo mimi nitamuondolea lawama, kwa sababu huwezi ukawa umesimama eti unamtizama tu yule ukaacha kutizama mpira unapo movement ya mpira ulivyokuwa unaenda,
Movement ya mpira.
Yeah.
au sivyo? Lakini ile ya nani foul ya Mahazi against Mwasapili, ile mimi nitamnyoshia kidole assistant referee namba 1, kwa sababu yeye alikuwa karibu mno,
Mwasapili. Naam. Hapo hapo kwenye tukio.
karibu mno na ile tukio kuliko mwamuzi.
Mwamuzi.
Na nani Mahazi alionekana dhahir akimvuta jezi Mwasapili.
Mwasapili.
Kwa maana hiyo maamuzi ambayo yalitakiwa kutoka pale ni foul kuelekea Yanga na sio kuelekea Mbeya City.
Yanga. Mbeya City.
So ukija kuangalia combination ya hizi vitu unaona kabisa kwamba psychologically he is affected.
Yeah.
Hivi samani Osman Kazi, kwenye ligi moja kwa mfano ligi kuu sasa hivi VPL, hampangi wakati unachezesha wewe au sasa hivi kama una hizo taarifa, hampangi mechi kwa viwango kwamba mechi hii ni daraja hili, mechi hii ni daraja hii, kwa hiyo hii aende huyu, hii aende huyu.
Of course ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi, ipo hivyo hivyo.
Sasa kwa swali la Walter sasa nalijazia, Anastahili kwenda kwenye daraja hilo, maana hizo ni mechi za daraja la kwanza. Yaani kama ni daraja unazigawa kwa namba hilo unakaa.
Ndio anastahili kabisa, lakini wapo waamuzi wengi wa nani wa kaliba ya Shomari Lawi. Naomba niwataje: Hans Mabena,
Naam.
yupo Emmanuel Montembo. Bahati mbaya yeye hivi sasa yupo kwenye mashindano ya vijana, sawa, na hiyo imepeleka mpaka kuna swali, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ijayo Mwandembo ndo alitakiwa
Vijana.
Ndio ilikuwa inazungumzwa kwa sana.
kuichezesha. Sasa unaweza ukaona kwamba maybe kulikuwa na link ya nani anayechukua ile nafasi.
Hata sasa
Sasa kwa waamuzi hawa wa kaliba hiyo, yupo Jonesia Rukyaa. Juzi tulimzungumzia Jonesia kwenye mechi ya Azam na Njombe, kuteleza kwake kidogo inatokea. Every day is not Friday.
lakini yeah, sasa
Sawa,
Sasa ikitokea si ndio inakushusha sasa?
kazi kwa mfululizo wa matukio ambayo yameweza kutokea kwenye michezo ambayo Shomari Lawi ame officiate, bado wewe unaendelea kumweka kwenye daraja hilo kwa sababu
anahitaji mapumziko. Definitely Walter.
ukirejea
Definitely Walter. Mimi nitaendelea kumweka kwenye daraja hilo kutokana na uwezo aliokuwa nao.
yeah. Lakini recently umeona jinsi ambavyo ana perform
Ila anahitaji mapumziko.
Yes.
kwenye michezo yake.
Why is he performing? Naomba tutizame hilo.
Yeah.
Why is he performing namna hiyo?
Kwa hiyo kama tayari sasa mnajua kwamba yeah.
He's a good referee, ni mwamuzi mzuri. Halafu nini ghafla kinamfanya kwamba uwezo wake unashuka?
Ama overdose.
Labda he's overdosed au sio?
Na ukiangalia mimi moja ya sababu ambayo naweza nikaichukulia ni moja ya sababu ambayo inamfanya Shomari Lawi ashindwe kuperform vizuri ni yeye kupewa michezo mingi mikubwa mfululizo.
Yeah.
Na katika michezo hiyo kila mchezo unaona kuna dosari. Kwa nini sasa wasichukue initiative ya kutokumpa hii michezo ili yeye aweze kujitathmini, angalau ajitathmini alafu waje
Angalau hata kwa wiki mbili tatu.
Not kwa wiki mbili tatu.
kumrejesha? Yeah.
Yani ni kumuondolea mechi zile ambazo zina tension mkubwa.
Exactly.
Sawa? Kwa sababu hizi mechi zinazohusu Simba na Yanga kwa hivi sasa ni mechi ambazo zina jicho zaidi ya macho tuliyokuwa nayo, au sio?
Naam.
So in that case, yani nakubaliana na nyie.
Bana, naona mjadala unazidi kuwa mtamu lakini muda sio rafiki.
Pascal, mimi nichomekee swali moja tu.
Mtaniwia radhi kwa nusu dakika kwa sababu muda umenikimbia.
Naweza likawa sio kubwa sana. Tunaelekea kwenye mechi kubwa, mechi ambayo inagusa hisia ya watu wengi sana. Tunaona matukio mengi sana inapochezwa Simba against Yanga, kuna vitu vingi sana waga vinatokea nje na ndani ya uwanja. Sasa na tumekuwa na matukio ya waamuzi ambayo naweza kusema yanakuwa against na kile ambacho si tunaona. Either kwa sababu wao wanaona mara moja, si tunaweza tunaona mara mbili labda kupitia TV labda, si ndio? Labda unapokaa unapokuwa uchezesha una pressure na kuna matukio ambayo unaweza ukaona kwamba ilistahili au kustahili. Sasa waamuzi wengi wa sasa hivi wamekuwa na matatizo mengi kwenye maamuzi yao na wamekuwa na makosa mengi. Kwa kipindi chetu hichi sasa na ligi yetu jinsi inavyokwenda, kuna baadhi ya waamuzi wengi hawakizi vigezo, wanaingia tu katika uamuzi au wanashindwa kuhimili ukubwa na mechi ambazo wanapatiwa.
Dakika moja.
Dakika ngapi unanipa?
Moja.
Moja moja.
Stopwatch. Okay, twende. Mfumo wa upandishaji wa waamuzi kwa hivi sasa mimi si uafiki. Very open, wala sipepesi macho. Si uafiki kwa sababu moja.
Wanakosea wapi?
Wakati mimi nilipokuwa nimeanza urefari, kulikuwa na miaka maalum ya refari kukaa katika kila daraja na anatazamwa uwezo wa kuchezesha. Alafu recommendation inatoka wilayani inaenda mkoani, mkoani wanapeleka taifa, ndio mwamuzi anapandishwa daraja moja. Sio iwe daraja la tatu kwenda daraja la pili, mfumo ndo huo. Daraja la pili kwenda daraja la kwanza, mfumo ndo huo. Daraja la kwanza kwenda FIFA, utaratibu ndo huo. Sasa hivi sasa mimi naweza nikasema kwamba performance hii inakuwa namna hii kutokana na waamuzi walio wengi wanapandishwa kutokana na Cooper Test. Nenda kwenye Cooper Test, ukifanya vizuri unapandishwa daraja.
Unapanda daraja.
Sio mfumo mzuri, sio mfumo rafiki. Experience makes men perfect. Uzoefu unamfanya mtu akomae.
Yeah.
Huo uzoefu anaupata kwa kukimbia physical fitness test? No. Naomba irudishwe ule mfumo wa zamani kwamba mwamuzi akae at least mpaka anakuja kuchezesha ligi kuu, basi Amesort at least 5 years kuja kufika huko.
Kazi tutakuwa wote kwenye kipenga.
Thanks.
Tutaliongelea kwa upana. Bara nikushukuru sana Walter Harrison, Osman Kazi pamoja na Tobias Sebastian. Ilikuwa ni jukwaa la VPL kidogo. Leo tuliamua kuingia kwenye sheria kutokana na matukio yaliyotokea kwenye mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Yanga. Mpaka Jumatatu ijayo, mimi ni Pasco Kabombe, kwaheri, endelea kutazama Azam Sports 2.